Na dakika ngapi? Dakika 50. Si sawa? Ama si sawa? Eh? Okay. Twende Matendo ya Mitume 19. 11. Anasema Mungu akafanya kwa mikono ya nani? Ya Paulo miujiza ya nini? Ya kupita kawaida. Hata wagonjwa waliletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Biblia yako inasema hivi? Ama isemi hivi? Eh? Inasemaje?
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita.
Aha. Kwa hiyo Paulo akafanya miujiza ya kupita kawaida. Mungu akafanya miujiza ya kupita kawaida kupitia mikono ya nani? Kwa hiyo alifanya miujiza kupitia mikono ya Yesu, ni sawa? Akafanya kupitia mikono ya kina Petro, ni sawa? Na akafanya kupitia mikono ya Paulo, ni sawa? Kwa hiyo sasa hivi anahitaji nini kwako? Nani? Si ndio? Na mikono inawakilisha vitu vingi. Mikono inamaanisha shughuli yote unayoifanya, kazi ya mikono. Kwa hiyo either unawekea mtu mguu, haijalishi una ni sawa jamani? Okay. Tena taratibu. Wengine wanaweza kaanza kuleta siasa. Sasa jana tulikuona ukimhudumia mdada lakini hukutumia mikono. Unajua watu wana masuala ya kijinga. Akisema mikono anamaanisha kila kitu, kazi ya mikono. Chochote unachokifanya kinaangukia kwenye nini? Kazi ya mikono. Ni sawa? Ama si sawa? Sawa. Na ndio maana unatakiwa umsikilize, maana ni Kristo ndani mwako ndiye anayeponya. Ndio maana jana niliposimama mbele ya yule dada hapa, akaniambia usiweke mikono. Kwa hiyo nikaacha. Akaniambia huyu ana shida ya kutembea, anza kumtembeza. Ndio maana nikaanza kufanya namna hii. Kwa hiyo nilichofanya nini? Roho Mtakatifu na nguvu zake aliyoko ndani mwangu akalock kwa huyu dada. Kwa hiyo nilivyoanza kufanya hivi, ina maana nilivyonyanyua miguu yangu na miguu yake ikaanza kunyanyuka. Hakuwa ananyanyua kwa hiari, ni Roho alikuwa ananyanyua na kuizungusha. Hey. Ndio maana wakawa wanamshika, nikamwambia mwacheni, mwacheni azunguke mwenyewe. Kwa sababu nilikuwa najua kinachoendelea. Kwa hiyo anafanya, kwa hiyo Roho anamzungusha, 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 anamzungusha mpaka akamfungua. Kwa hiyo tunapozungumzia mikono ni chochote utakachokuwa, hiyo ni pamoja na mdomo wako. Sawa? Chochote unachokifanya, kazi ya mikono yako, kazi yoyote unaweza kufanya kwa kusema, kwa kugusa, kwa kushika, kufanya nini, haijalishi. Ni sawa? Ama si sawa? Okay. Lakini angalia kitu kimoja. Anasema leso na nguo zilizotoka mwilini mwake wakapelekewa wagonjwa, si ndio? Nini ikatokea? Eh? Magonjwa akafanyaje? Magonjwa akafanyaje? Na pepo akafanyaje? Hamjasikia nyie? Mmesikia nilichosema? Hamjasikia? Tuangaliane basi huko. Waliochukua vitambaa kutoka kwa Paulo, Paulo hakuviombea. Alikuwa anafanya kazi zake za kushona mahema, jasho ikitoka anapiga. Umeshaelewa? Vingine sio ameshika uchafu. Unajua kushika material yale yana rangi na kitu gani, anataka kushika kitu kwa anachukua kitambaa. Ngapi umeshaenda kwa fundi mali? Kwa kuta fundi ana mtambara namna, anachukua mtambara anafuta mikono alafu anatupa. Ngapi anajaga hiyo? Alafu anaendelea anachukua mtambara anafuta. Ndicho anachozungumzia. Anazungumzia wangapi wanajua wale wengine unakuta amevaa kitu kama hivi. Apron ameifunga namna hii, si ndio? Ndicho anazungumzia, vile ndio vilivyotolewa vikapelekwa kwa wagonjwa. Vilipofika kwa wagonjwa, magonjwa yakaondoka na pepo akawatoka. Naona hamjasikia bado. Okay, ngoja nikupe mfano huu. Zamani nilikuwa na kochi kabla umri haujaenda. Nilikuwa na kochi napenda kulikalia. Of course siku hizi limechoka sponge. Nacheza kulibadilisha bado. Kwa hiyo sikalii tena.
Kwa hiyo na kochi langu kwa napenda kukaa, nakaa naangalia TV, nakaa nasoma neno, natafakari neno, nafanya. Ndio napenda kukaa hapo. Nikiamka asubuhi nikienda sebuleni ni hapo mbwa. Angalia TV nasoma neno. Siku moja tumemleta jamaa anasafisha makochi. Kasafisha vizuri sebuleni, akafika kwenye ile kochi kusafisha. Ameweka pi, nikasikia hatutoki, hatutoki sisi, hatutoki sisi. Sasa nilikuwa nimesimama mlangoni wa barazani. Kwa hiyo wakati anafanya vile namuona. Kwa hiyo wakati anashika anasema hatutoki, naona vyote. Kwa hiyo naanza kushangaa kwa nini hawatoki. Hakuna mtu aliyesema toka katika jina la Yesu. Hamna mtu aliyesema na kuamuru. Ameenda kwenye kochi tu. Hatutoki, hatutoki, hatutoki. Aligusa mara moja tu, akutana na shoti moja. Ni hatutoki. Haya tunaondoka, haya tunaondoka. Flati piu yakaondoka. Hakuna mtu aliomba. Wakati ninakaa kwenye ile kochi na hakikisha sikukaa my friend, nikaanza kusigina na makalio, nasema katika jina la Yesu Kristo naachilia upako. Sicho nilichofanya. Nilikuwa nakaa tu na 50 zangu. Maana yake ni ukiwa umejaa, Roho anafurika, anaingia kwenye kila kitu cha kwako. Unaelewa? Kiasi kwamba kama hauko nyumbani, mtu akiwahi akatafuta shati ama t-shirt ambayo unavaa, akaenda akachukua akapelekea mtu ambaye ni mgonjwa na mapepo, akipewa mapepo anaondoka, ugonjwa unaondoka. Hamjapata hesabu eh? Sasa kama unasubiri hatua 7 za kufanya miujiza, sina. Kwa moja nikushtue mapema usije ukaachwe. Wengine wanasema ngoja tu nisinzie, akifika kwenye hatua 7 nitaanza kuandika. Sina hatua 7. Namzungumzia Kristo aliyoko ndani mwako hapa. Lakini nataka uone kitu hichi. Nakumbuka nilikuwa nasoma story ya mzee mmoja anaitwa John G. Lake. John G. Lake, mama mmoja akawa anatoka na mtoto wake kwenye pikipiki. Alafu kabla hajakaa vizuri mtoto akaondoa. Mama akaanguka akagonga hapa kwenye goti. Kwa hiyo mfupa ukavunjika hapa chini na kwenye goti ukatoka ukatoboa nje. Wakarudisha ndani. Wakampigia simu John G. Lake kwamba mama amepata ajali, amevunjika, mfupa umetoka nje, tunaomba, wanaita prayer cloth, kitambaa kilichoombewa. Sasa sijui Kiswahili tunaita nini? Tuite hiyo hiyo. John G. Lake wakatuma. Chukua kitambaa wakaweka mkono, wakaachilia uwepo. Yule mama akapelekewa, ndani ya dakika 15 mfupa ukarudi mahali pake, ukaunga, ngozi ikapona yote. Akaenda akaeleza wamama wenzake, mama wenzake akasema hakunaga hiyo kitu, hakunaga hiyo kitu, hiyo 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 hiyo. Siku nyingine wanatoka tena mtoto wake ajali, akavunja goti lingine, mfupa ikavunjika vunjika ikatoka nje. Wakapiga simu, wakatumia kitambaa. Safari wakaweka, ikachukua dakika 45, mfupa ukarudi ukaunga kila kitu, ngozi ikakaa sawa. Mtapokea. Sasa nataka tuongezee. Usiseme nguvu, nataka useme nguvu ya kufanya miujiza. Mtapokea. Rudia tena, mtapokea. Rudia tena, mtapokea. Kwa hiyo kinachofanya miujiza ni nini? Ni hii nguvu. Kwa hiyo kazi yako nini? Wewe ni chombo cha kufanya nini? Cha kubeba hii nguvu. Kama uamini, soma Wakorinto wa kwanza 4:7 inasemaje? Wakorinto wa kwanza 4:7 inasemaje?
Maana ni nani anayetupambanua?
Wakorinto wa pili 4:7. Nimesema hivyo? Ah, nimesema wa kwanza. Nimesema wa kwanza. Ni wewe ndio umenisababisha. Ni wa pili.
Lakini kuna hazina hii, lakini kuna hazina hii katika vyombo vya udongo,
Kuna hazina hii katika vyombo vya udongo.
ili adhama kuu ya uwezo iwe juu ya
Ya, hicho Kiswahili kigumu sana. Nani ana neno? Sasa maneno tusikia. Nani anasema adhama? Adhama, nani anajua adhama ni nini? Unaweza kudhania anazungumzia adhana hapa.
Lakini kuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya
Neno ndio linasema hivyo.
Wewe unasoma SUV, soma.
Lakini tunayo hazina hii katika vyombo vya udongo, ili ijulikane wazi kwamba uwezo huu wa ajabu unatoka kwa Mungu wala si kwetu.
Ehe. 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 Umesikia hiyo? Ili ijulikane kwamba uwezo huu wa ajabu unatoka kwa Mungu wala si kwetu. Hazina gani anayezungumzia? Umepata tafsiri nzuri? Neno. Hazina gani inazungumziwa? Roho Mtakatifu. Kwamba huyu Roho Mtakatifu yuko katika vyombo vya udongo, ili uwezo huu mkuu, huu uwezo wa ajabu ujulikane kwamba ni wa Mungu na wala sio wa mwanadamu.
Amen.
Fikiria umepewa kazi ya kubeba tu. Fikiria vitambaa hivi vimepelekwa. Watu wale twende, lete, soma.
Anasema tuna hazina hii kutoka kwa Mungu, lakini sisi ni kama vyombo vya udongo tu vinavyobeba hazina. Hii ni kuonesha kuwa nguvu ya kustaajabisha tulionayo inatoka kwa Mungu, si kwetu.
Hai. Umesikia? Hebu nipe nisome vizuri. Au umesikia? TKU hiyo. Nasikia anavyosema? Anasema tuna hazina hii kutoka kwa Mungu, lakini sisi ni kama vyombo vya udongo tu vinavyobeba hazina. Hii ni kuonyesha kuwa nguvu ya kustaajabisha tulionayo inatoka kwa Mungu, si kwetu. Si kwetu. Ha! Sasa unaweza kusema kwa nini? No, kwa nini Roho aiweke hivyo? Kwa nini Paulo aiweke hivyo? Kwa sababu ukishaanza kufikiria ni ya kwako wewe, ndio maana kumwambia pepo toka ama nguvu ya Mungu inaingia, unasema naanza kutoka. Kwa sababu unadhania nguvu ni ya kwako. Nguvu ni ya Mungu, my friend. Miraculous power, nguvu ya ajabu, uwezo wa kustaajabisha uko ndani ya chombo cha udongo. Kazi yako ni kubeba tu. Ndio maana ilivyoenda kwa wale watu, wamepelekea wale wagonjwa, wanasema magonjwa yakaondoka. Magonjwa yakaondoka. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni nini wapendwa? Kubeba tu. Na wakati unaachilia, unaachilia kwa ajili ya kumdhihirisha nani? Kristo. Kwa ajili ya kumtukuza nani? Kwa ajili ya kumtambulisha nani? Kwa ajili ya kutii mapenzi ya nani? Come on. Angalia jinsi ilivyo nyepesi. Ukishaanza kuingiza hizo korokoro nyingine zote inakuwa ngumu. Ni sawa? Ama si sawa? Twende kwa Paulo sasa. Tuko kwa Paulo. Wangapi wanakumbuka pia kwenye Luka 6 anasema 19 nguvu zilikuwa zikimtoka zikiwaponya wangapi? Tuliangalia jana. Nguvu zilikuwa zinawaponya wangapi? Kwa hiyo kinachoponya watu ni nini? Nguvu ya Mungu kwa ajili ya kumtukuza nani? Unaona ilivyo nyepesi? Sikia Wakolosai 1. Hai. Nitaanza 26 mpaka 29. Anasema siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa mataifa, watakatifu wake, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Kwa hiyo anasema siri ya Mungu ni nini? Kristo ndani yenu nini? Tumaini la nini? La utukufu. Sawa? Sema siri ya Mungu ni Kristo ndani yangu. Shida ni kwamba tukisema tumaini la utukufu watu wanakimbilia kwenye tumaini. Hiyo tumaini tuiache na mambo yake yenyewe. Kwa hiyo Kristo ndani yangu, siri ya Mungu, Kristo ni siri ya Mungu ndani yangu. Hiyo ndio siri ambayo ilikuwa imefichwa ibilisi hakujua. Niliwaambia jana, alidhania akimuua Yesu ndo mchezo umeishia hapo. Alivyomuua akashangaa Makristo wameibuka kila mahali yani. Ikawa kasheshe. Tuko sawa? Tuko sawa? Kwa anasema Kristo ndani yenu tumaini la nini? La utukufu. 28. Anasema ambaye sisi tunamhubiri habari zake, tukimuonya kila mtu na kumfundisha kila mtu katika hekima yote, tupate kumleta kila mtu mtimilifu katika Kristo. 29. Nami najitaabisha kwa neno hilo hilo, nikijitahidi kwa kadiri ya kutenda kazi kwake atendaye kazi ndani yangu kwa nguvu. Nani huyo? Atendaye kazi, kutenda kazi kwake, atendaye kazi ndani yangu kwa nini? Kwa nguvu. Kwa hiyo Paulo anatuambia nani anatenda kazi ndani mwake? Kristo. Kwa hiyo anasema ishara, maajabu na miujiza tunaona ni nani? Ni Kristo aliyoko ndani mwake anafanya kazi zake. Kama ambavyo Bwana Yesu anatuambia nini? Ni Baba aliyoko ndani mwangu ndiye anafanya kazi zake. Paulo anasema nini? Ni Kristo aliyoko ndani mwangu ndiye anafanya kazi zake.
Maana yake nini? Nikihudumia mgonjwa ikawa imegoma kutokea, na kuna namna ambavyo ndani mwangu connection imekatika. Nimetoka kwa Kristo nimerudi kwangu. Imepiga shoti. Ni sawa? Ni sawa? Ni sawa? Ama si sawa? Ndio maana tunawaambia watu unapohudumia wagonjwa, chukulia ugonjwa wote ni sawa sawa. Anayeumwa na kichwa, anayeumwa mafua, aliye na kansa, aliyepooza, aliye na... Unajua kwa nini watu wanashindwa kufufua? Exactly. Okay, mimi nishajaribu kufufua mara mbili ikala kwangu. Kwa hiyo nina uzoefu. Okay, nirudie, nina uzoefu wa kufufua. Hawakufufuka najua, lakini nina uzoefu. Sawa? Mara mbili baada ya miaka mingi sana nimepita. Kama nani kama mwaka juzi mara mbili ilitokea. Akanyonyesha namna ya kufufua. Very simple. Ukishaanza kuingiza nguvu, ukaanza kupandisha sauti, ukaanza kufanya nini, connection imekatika. Lakini kama ni Kristo ndani mwako. Okay. Unajua sasa tunakuwa wabishe. Tunaye Bwana Yesu, ni sawa? Sawa. Amepita kwenye lile birika mnalita ni Bethesda. Si ndio? Maana yake Bethesda maana yake ni nyumba ya rehema. House of mercy. Kamkuta jamaa amelala pale. Kati ya watu kibao ambao wamelala wanasubiria maji yatikiswe. Nataka kupona. Sina mtu. He. Akamwambiaje? Inuka, jitwike godoro lako uende. Ni sawa? Ama si sawa? Wakaja wakapasua dari nyumbani kwake. Si ndio? Akasema vyepesi ni vipi? Kumwambia dhambi zako zimesamehewa ama inuka uchukue godoro lako uende. Ili ujue mwana wa Adamu anayo mamlaka kusamehe dhambi duniani, ndipo amwambie yule mwenye kupoza, inuka uchukue godoro lako uende. Sawa? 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 Petro alivyohudumia ile kilema kwenye Matendo ya Mitume 3 alifanyaje? Alisemaje? Katika jina la Yesu Kristo simama, fanya nini? Anarudia maneno yale yale ya Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu aliyoko ndani mwako ndivyo atakavyozungumza. Anaenda kwa Aeneas, Matendo ya Mitume 9. Anasema Aeneas, Yesu Kristo akuponya. Inuka utandike kitanda chako. Anarudia maneno yale yale. Wewe ukifika unataka kuwa genius. Unataka kuleta style mpya. Mbona kama mnanigomea? Tuko pamoja. Kwa kama ni huyo huyo. Si ndio? Ina maana nikisoma nitaanza kuangalia anafanyaje. Si ndio? Kwamba nikikutana na kipofu nafanya nini? Yeye alifanyaje? Aliweka mikono. Na siku hiyo ikinyakia kama ikorofisha vizuri na si ndio alifanya ama anatema chini na koroga matope. Mbona kama hamtaki tena? Ha? Naingia? Kwenye rekodi gani? Si Yesu alitumia mate kwani ukuona? Hujasoma?
Alitumia na nakumbuka, lakini sasa kwa kipindi hiki singeingia hapo kwamba
Sasa nini? Kipindi kipi? Kipindi kipi?
tuendelee.
Ah!
Kwenye kipindi hiki.
Unaona jamaa amepata shoti kichwani, ame disconnect. Maana yake ngoja nikuulize. Okay, ngoja nikuulize swali. Ukafanya kapo cha kapo kapo cha kampua ikateremka. Sawa? Alafu jamaa akaona. Watasema amemchafua na mate lakini ameona. Kamchafua na mate lakini ameona. Okay, tumeenda kwa bubu. Sio Bwana Yesu alichukua mate. Efata, naomba baba mfungue jana kwa nani kiziwi na. Akapiga kwenye ulimi hapo nta. COVID. Uviko. Ghafla jamaa haleluya. Haya jamaa amewekea uviko lakini anaongea. Sasa tena napenda Bishop David Oyedepo yeye alifanya, alitoa mpya. Kaletewa bubu. Akamwambia toa ulimi nje bubu. Oyedepo naye akatoa ulimi yake akagusa ulimi na ulimi. Bubu akaanza kuongea.
Kamla denda, lakini anaongea. Tuko sawa? Sawa, ene turudi kwenye somo. Rudi, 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 rudi. Kwa hiyo Paulo anatuonyesha kwamba Kristo ndiye anayetenda kazi kutokea wapi? Kwa hiyo ina maana hatua yangu ya kwanza nitaanza, napoanza kufanya uponyaji naanza kujifunza kwa kumwangalia Yesu Kristo alikuwa anafanya nini. Na kwa maana hiyo kumbuka tumeona kwenye Yohana 8:28 anasema nafanya tu yale ambayo nimejifunza kutoka kwa baba yangu. Anajifunza. Kwa hiyo nimejifunza hivi ndivyo alikuwa anafanya. Ni sawa? Hivi vitu sio vigumu. Kwenye kiziwi anabandika vidole. Weka tu vidole, alafu piga tu efata. Rudia alichokifanya. Weka hamtaki. Ama kwa sababu haina mbwembwe. Kwa sababu haina mbwembwe. Haina mitama, haina sinema. No, simple. Wewe unachotaka, sikiliza. Furaha yako ni watu wapone. Ngoja nikwambie, wakati naanza hii mambo, nimekaa sebleni. Naangalia kwenye nani? Kwenye television. Nilikuwa naangalia Prophet Kubu siku huwa anafanya uponyaji. Kwa hiyo nataka kufanya uponyaji. Unaona? Kwa sasa naangalia pale. Nikaangalia, nikaa namwangalia nikatoka. Nikasema ndio kipindi kinaanza. Nikasema hii nitaenda kujifunza uponyaji nikienda kwake. Kwa hiyo nikarudi kwa TB Joshua. Nataka kuona power. Power, mtu akiguswa hapa anaruka mpaka kule, ni power. Navuta usongo. Akaniambia rudi kwa Kubus. Nikasema Kubus, akaniambia rudi kwa Kubus. Akaona simu yake akaniuliza, akaniambia kipi muhimu kwako? Watu kuanguka ama watu kupona? Na nataka wewe ufanye maamuzi saa hii, saa 7:30, saa 8 kasoro. Kipi muhimu kwako? Watu kuanguka ama watu kupona? Na sasa wengine mnavuta usongo hapa mtaka mkaone watu wanaanguka. Muhimu watu wapone. Kina faida gani mtu akaanguka afa akaamka hajapona?
Na Bishop, labda tuwaambie ukweli kwamba watumishi chungu nzima wanawaangusha watu, lakini watu wanaamka na matatizo yao vile vile.
Tuko sawa? Kwa nataka vyote. Yeah, nataka vyote. Nataka wapige chini kama nazi imepige, kipasuka bahati mbaya na wapone. Kwa sababu kuanguka nayo ni ishara. Lakini usiishie tu kutaka hiyo. Kwa hiyo tunataka tumfuate tukaangalie Bwana Yesu alifanya nini. Tuko sawa mpaka hapo? Tena Warumi 15. Mstari wa 18 mpaka 19. Anasema maana sitathubutu kutaja neno asilolitenda Kristo kwa kazi yangu, mataifa wapate kutii kwa neno au kwa tendo. Sasa tafsiri ni mbovu kidogo. Anachozungumza anasema kila kitu nilichokifanya kwa neno au kwa tendo ni Kristo ndiye aliyetenda. Kwa lugha nyingine, Kristo ndiye aliyekuwa akizungumza kupitia mimi, Kristo ndiye aliyekuwa akitenda kupitia mimi. Tuko sawa? Tuko sawa? Alafu anasema, ngoja nirudie tena, anasema maana sitathubutu kutaja neno asilolitenda Kristo kwa kazi yangu, mataifa wapate kutii kwa neno au kwa tendo, kwa nguvu za ishara na nini? Na maajabu katika nini? Katika nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za nani? Hata ikawa Yerusalemu na kando kando yake mpaka Iliriko, nimekwisha kuihubiri injili ya Kristo kwa utimilifu. Kwa hiyo kuhubiri injili ya Kristo kwa utimilifu ni nini? Ishara, maajabu na miujiza. Sawa? Sawa. Sawa. Sasa nikusaidie kitu. Tangu tumeanza kuangalia huduma ya Yesu, Bwana Yesu, tukaja tukaangalia kina Petro. Tunaangalia hapa ya nani anaitwa? Paulo. Tunaona tukaenda pia tukaangalia nani kwa nini? Tena Matendo ya Mitume 8. Mstari wa 5 tunaanza. Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria. Kumbuka Filipo, sawa? Filipo hakuwa mtume. Kuna Filipo mtume na kuna Filipo mhudumu wa mezani.
Kwa sababu kusoma Matendo ya Mitume 8 mstari wa kwanza anasema siku ile kukatukia adha kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu, wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria isipokuwa mitume. Hao mitume. Kwa hiyo mitume walibakia Yerusalemu. Alafu mstari wa 4 anasema lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakihubiri neno. 5 Filipo akateremka. Kwa hiyo Filipo huyu sio nani? Sio mtume. Kwa sababu mitume walibakia Yerusalemu. Sawa? Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria akawahubiri nani jamani? Kristo. Kwa akazungumza habari za nani? Za Kristo. Na alizungumza kwa ujasiri kwa sababu Kristo alikuwa wapi? Kristo alikuwa wapi? Ndani yake. Ni sawa? Na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo, walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya. Mwambie jirani yako mkono mtupu haulambwi. Rudia tena mwambie. Anasema kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Ni sawa? Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za nini? Za ufalme wa Mungu na nini? Na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume kwa wanawake. Kwa hiyo na kwa Filipo pia ilifanyika. Sawa? Ishara, maajabu. Tukirudi nyuma mlango wa ngapi? Wa 6 mstari wa 8. Anasema na Stefano akijaa neema na uwezo alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Biblia yako inasema hivyo? Ama iseme hivyo? Sasa swali ni hili. Tangu kwa Bwana Yesu ukaja kwa mitume akina Petro, mitume waandamizi na waita, alafu ukaja kwa mtume nje ya wakati Bwana Paulo, ukaja kwa kina Filipo na kina Stefano, watu wa mambo ya mezani walikuwa wakifyekafyeka na kusafisha ukumbi. Wote tunaona ishara, maajabu na miujiza. Ni sawa? Nani alikuwa akifanya? Kristo, si ndio? Kwa lugha nyingine ni Mungu alikuwa akifanya kwa sababu ya Kristo aliyekuwa ndani mwao. Wao waliamini ni Kristo anafanya, na Kristo alipokuwa anafanya Baba akafanya. Pointi yangu ni hii. Kama Mungu alikuwa mwaminifu akafanya ishara, maajabu na miujiza kupitia Bwana Yesu, Yesu wa Nazareti binadamu, wakina Petro mitume binadamu, Paulo binadamu, Stefano binadamu, Filipo binadamu. Sawa? Na kilichosababisha yote kufanya ni kwa sababu ya Kristo aliyekuwa ndani ya Yesu, Kristo aliyekuwa ndani ya Petro, Kristo aliyekuwa ndani ya Paulo, Kristo aliyekuwa ndani ya Filipo, Kristo aliyekuwa ndani ya nani? Ya nani? Anaitwa Stefano. Na wewe unaye Kristo. Kwani usitarajie Mungu huyo huyo afanye miujiza hiyo hiyo kupitia wewe? Kilichowafanya wakafuzu ni Kristo aliyekuwa ndani mwao, kwa sababu Kristo ni siri ya Mungu ya kufanya ishara, maajabu na miujiza kupitia mwanadamu. Kwa kama leo hii wewe unaye Kristo, una uwezo wa kufanya ishara, maajabu na miujiza. Hamna kigezo kingine chochote zaidi ya hiyo. Ni sawa? Ama si sawa? Sawa si sawa? Sasa tena kwenye mstari wangu naopenda almaarufu Waibrania 2. Na sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkubwa namna hii? Na sisi je? Semina yangu ya kwanza liendaga mwaka 89 Elite Cinema ya Mwalimu Mwakasege, ndo alikuwa anafundisha mstari sisi je. Mluteri safi, nimepelekwa na binamu yangu mu Assemblies of God. Alafu akafundisha vizuri akasema kwa mtini jifunzeni, mkiona matunda yamechanua jua hii tayari malangoni. Akawa anafundisha habari za Yesu. Kwa hiyo nikasoma, nikamvuruga binamu yangu akunileta tena.
Nikaambia binamu, nimemsikia mwalimu anazungumza pale, lakini hapa inasema kizazi hichi hakitapita hata yote yatimie. Sasa mbona kwani kile kizazi chokopa hakijapita? Kigugumizi kikaanza. Akasema unajua kizazi kimoja ni miaka 100. Nikamwambia imeshapita, hata nilikuwa miaka 1000 ishapita. Kwa hiyo sidhani kama hicho mwalimu anachozungumza kinahusiana na leo. Akasema mvurugaji wewe hufai semina. Kwa hiyo sikupeleka kwenye semina tena. Akili za kuambiwa anyway. Anasema, naomba nisome kwenye Biblia nani? Ya habari njema. Sikia Biblia habari njema anavyosema. Basi sisi tutaokokaje kama hatujali wokovu mkuu kama huu? Kwanza Bwana mwenyewe aliutangaza wokovu huu, na wale waliomsikia walituthibitishia kwamba ni kweli. Mungu pia aliongeza hapo ushahidi wake kwa kufanya kila namna ya miujiza na maajabu. Kwa hiyo tangu kwa Yesu anasemaje? Mungu aliongeza hapo nini? Ushahidi wake kwa kufanya nini? Miujiza na maajabu. Nye. Si ndio? Anasema na kuwagawia watu vipaji vya Roho Mtakatifu kadiri ya mapenzi yake. Umesikia hiyo? Kwa lugha nyingine, yani kwa lugha nyingine wewe unazungumza, unahubiri habari za Yesu ama habari za ufalme wa Mungu, unaelezea. Alafu ukimalizia kuelezea, ukifika mwisho Mungu anapiga amen kubwa. Anasema amen, ishara, maajabu na miujiza vinatokea yani. Kwa hiyo ishara, maajabu na miujiza ni amen ya Mungu, yani kwamba yep, yep, yep. Kwa hiyo tarajia kwamba atasema amen. Petro akasimama akahubiri habari za Yesu siku ya Pentekoste, Mungu akapiga amina kubwa, watu 3,000 wakaokoka. Come on. Watu hawataki tena, haina shida. Ni sawa? Akaenda akaponya yule kiwete, watu wakaja wakazunguka. Petro akaanza kuelezea huyu Yesu mliyemuua, mtakatifu, mwenye haki, mtoa uzima. Mungu akafika akapiga amen, mtu 5,000 zikaokoka. Ni sawa? Kwa anasema habari za wokovu alianza kuzungumza Bwana Yesu, mitume nao wakaja akathibitisha, alafu Mungu akaongezea hapo ushahidi wake kwa kufanya maajabu na miujiza. Alafu pia kwa kuna magawanyo ya Roho Mtakatifu, vipawa vya Roho Mtakatifu. Tuko sawa? Ama si sawa? Sasa angalia ametofautisha hapo. Unaye Baba anafanya miujiza, maajabu na miujiza. Alafu naye Roho Mtakatifu ana vipawa. Tochi, wale wanapenda tochi. Wakina toches. Wakina toches. Tendo wa Korinto wa kwanza 12, wakina toches. Kwa hiyo ninachotaka ukione hapa ni nini? Injili, habari za wokovu, habari za ufalme huwezi ukazizungumza bila ishara, maajabu na miujiza. Ishara, maajabu na miujiza ni sehemu ya kawaida ya maisha yako. Sawa? Haikufanyi uwe special, inathibitisha kwamba wewe ni Mkristo. Nirudie? Nathan upo? Ishara, maajabu na miujiza haikufanyi uwe special, inathibitisha kwamba wewe ni Mkristo. Kwa hiyo kama hauna ishara, maajabu na miujiza ni sawa? Sawa? Hata mkijikausha haina shida. Tena Korinto wa kwanza 12. Muda umeisha eti. Hey! Okay. Sasa hii barua kwa Wakorinto hasa mlango wa 12 hakuandika ili kuelezea karama. Ameandika ili kufafanua kwamba roho ni mmoja, hamna roho mbalimbali. Wajamaa walikuwa wanabishana. Roho wangu mi kiboko, anajua mambo yaliyoko kwenye moyo wako. Hamna roho wako hawezi kufikia kwangu, kwangu anafanya miujiza wewe. Hamna wewe, roho yenu wote feki, wa kwangu mimi anaponya. Kwa hiyo Wakorinto walikuwa wanajua wana roho kadhaa. Ndio msingi wa hii barua. Kwa hiyo sio kwamba Paulo anaandika kuelezea karama zinavyofanya kazi. Anaandika kwa correct, kuelezea, kwa sababu kumbuka Wakorinto wametoka kwenye upagani. Kwa hiyo Wachaga wa Tanzania wamekuja na mizimu yao, na Wasambaa wamekuja na mizimu yao, na Wasafa wamekuja na mizimu yao, na Wanyakyusa. Kwa hiyo anajaribu kuwarudisha kwenye njia kwamba huku huwa tuna huyu. Ndio anaanza anasema, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena, Kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo kitu cha kwanza anakueleza kabla hujaokoka ulifuata vitu visivyonena. Kwa hiyo huku tarajia atanena. Ni sawa ama si sawa? Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu awezaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Sasa hajamaanisha kwamba mtu baki hawezi kusema Yesu amelaaniwa, yani kwamba hapa anazungumzia katika muktadha wa karama ya Roho. Kwamba mtu aweze akasema, akaanza kutoa unabii, akaanza kusema huyu Yesu mnayemfuata pamoja na kwamba amelaaniwa lakini atakuja karibuni. Mkisikia hivyo mnakamata Tanganyika jeki, mnatoa hapo nje, mnafukuza pepo. Ni sawa? Alifurahisha kanisani, mtu ampiga unabii hapa akamalizia asema Bwana aliyevaa kaptula. Alimbeba juu kwa juu yani. Ndio maana anasema pimeni unabii. Mwingine akawa anatoa unabii kwa sababu Kenneth Hagin. Anasema wanangu msiogope, iweni hodari na wenye moyo mkuu. Pamoja na kwamba wakati mwingine mimi huwa naogopa, lakini huwa najitia moyo. Hiyo. Haya, tunaendelea. 4. Pana vituko. Na akasema pimeni, msitweze lakini pimeni. Kwa hiyo tukianza nakwambia okay, hapo uliposema msiogope, iweni hodari, iweni na moyo mkuu, huyu ni Mungu. Wakati mwingine mimi naogopa, hii ni wewe. Alafu ndo maana ya kupima unabii. Sasa manabii ukianza kuwapima wanatoa unabii wanakasirika. Wewe unabishana na roho wa Mungu. No, Paulo amesema msitweze unabii lakini pimeni kila kitu. Sio kila kitu lazima nikubali.
Kabisa.
Tuko sawa? Ukija ukaniambia mimi Huruma Gadi naangalia naona utapata shambulizi ya ugonjwa, kitu cha kwanza nitakufungisha mdomo afu nitakwambia cha ujinga. Unanipandia mbegu ya mauti. Kwa nini nipokee? Roho wa Kristo anatoa uzima, sio mauti. Kwa hiyo sio kila unabii upokee. Ukiona uendane na wewe kataa. Sema no way. Kama unataka kumuumbua jamaa unakauka kimya. Alafu ukigeuka hapo unasema Baba, katika jina la Yesu Kristo nakataa hilo neno. Silipokei. Sio kila neno la kupokea. Watu wanatolea macho tena. Vipi mshadungwaga nini? Kubusi ndo alifanyaga mbele ya kadamnasi ya watu. Mama mmoja akaja, naona unaumwa. Akasema mwanamke hapana. Akasema basi utakapokuwa unaumwa, akasema sitaka niweze kumwa. Kwenye kamera live dunia nzima tunaangalia. Akamwambia nenda kakae, acha ujinga. Ni sawa? Wewe mmekuwa hamtaki karama tena. Unaona, si kumbuka sisi kitu cha kwanza kama tunatoa unabii, tutaangalia muda sio mrefu na muda umeisha, lakini kitu cha kwanza tunazungumza kupitia Roho wa Kristo ambaye anaitwa Roho wa uzima. Ni sawa? Sawa. Kwa hiyo anaachilia nini? Lakini anaitwa Roho wa Kristo, ni sawa? Kwa hiyo hawezi akazungumza kinyume na kazi ya msalaba. Hawezi akazungumza kinyume na kazi ya msalaba. Siwezi nikaja hapa nikaanza kukuumbua kuhusu maisha yako kwamba wewe nimekuona waya huyo unakata gesti, unaingia gesti, unafanya hivi, umetoka na huyo, umetoka mbele ya kadamnasi. No. Na hata unabii kitu kingine kiwa ni kweli, Mungu anataka kumsaidia huyo mtu kumrekebisha. Unatakiwa uzungumze katika namna ambavyo ni wewe na huyo mtu na Mungu ndo mtaelewa mnazungumza nini. Okay, ngoja nikwambie. Nitoe tu mfano. Mfano. Sema mfano. Okay. Chukulia na mpointi Mkatanga kwa sababu ndo amekaa wa kwanza. Si Mkatanga mkaanza kuweka vikao hapa. Sawa. Chukulia Mkatanga ni mzinzi na ni mwizi. Sawa. Alafu mimi natoa unabii. Sawa. Alafu nimekamata swala la wizi kwamba ni mwizi. Sawa. Na lakini pia Roho anaonyesha kwamba Mkatanga anajaribu kuacha.
Kumbuka na matatizo mawili. Nasema Mkatanga, hilo jambo ambalo umekuwa unajaribu kuliacha, Bwana analishughulikia na aliondoa leo hii. Nikimuuliza unajua nasema nini, na kuhakikishia Roho ndani anamhakikishia kwamba anazungumzia habari ya wizi. Hata mwambie anazungumzia habari ya uzinzi. Kwa hiyo huhitaji kumuumbua mtu na kutaja tatizo lake. Wewe mwambie tu, si unajua anachokizungumzia, atakwambia ndio. Kwa sababu Roho aliyekufunulia huku ndio Roho anayemfunulia kule. Ni Roho huyo huyo mmoja. Tupige hatua. Anasema basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Yaani Roho ni yule yule mmoja. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule ambaye nani? Yesu Kristo. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Sawa? Sasa usichanganyikiwe sana. Au hakuna kitu chochote ambacho kinafanyika pasipo wote watatu kufanya. Sawa? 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 Alivyokuwepo Yesu duniani, unaye yeye mwana, sawa? Anatenda kupitia Baba aliyoko wapi? Ndani mwake, katika nguvu za nani? Za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo leo hii na mimi nikiwa nafanya jambo, napofanya jambo ni Kristo anafanya kupitia nani? Kwa hiyo ina maana ni Baba ndani yake anafanya kazi kupitia Kristo aliyoko ndani mwangu katika nguvu za Roho Mtakatifu. Wote, hakuna chochote ambacho anafanya washiriki wote watatu, wote wanashiriki, wote. Ndio maana nikakufundisha wokovu unatoka kwa Baba, unakuja kwa njia ya Yesu Kristo katika nguvu za Roho Mtakatifu. Tunamwabudu Baba kupitia kwa njia nani? Ya Mwana katika nguvu za. Kwa hiyo kwa njia ya Roho Mtakatifu kupitia Mwana tunamwabudu Baba. Uwezo wote siku zote wako watatu. Anasema hawa wanapatana kwa habari moja, uwatenganishi hata siku moja. Hamna chochote kinachofanyika washiriki wote watatu. Hakuna hiyo kitu. Ni sawa? 7. Anasema lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho ama karama za Roho ama udhihirisho wa Roho. Maana akisema ufunuo inaleta nani? Inaleta tafsiri mbaya. Sio ufunuo kwa maana ya revelation, lakini ni ufunuo hapa kwa maanisha kwa maana ya udhihirisho. Ngoja niangalie kama kuna Biblia imepatia ya Kiswahili. Ona anasema ufunuo. Huyu anasema mwangaza. Biblia habari njema ametoa mpya kabisa. Wote wameshindwa. Ni manifestation kwamba anasema kila mmoja, ule mstari wa 7, lakini kila mmoja hupewa udhihirisho wa Roho kwa kufaidiana. Sawa? Kwa anasema manifestation, udhihirisho wa karama yoyote ya Roho ni kwa ajili ya faida ya wengine, sio kwa ajili ya faida yako wewe. Sawa? Kwa hiyo kazi za karama ama udhihirisho wa Roho, tuandiike hapa. Udhihirisho wa Roho, nikisema unanielewa, ama madhihirisho ya Roho. Nadhani hiyo ndo sahihi. Kusema udhihirisho inakuwa sio sawa. Madhihirisho ni Kiswahili. Pastor Rasa, ni sawa madhihirisho. Madhihirisho. Maana kusema udhihirisho wa Roho inakuwa kama anajidhihirisha yeye. Lakini kusema madhihirisho maana anadhihirisha kitu fulani. Madhihirisho ya Roho, sawa, ni kwa ajili ya manufaa ya wengine, sawa, na kumtukuza nani? Kumtukuza nani? Yesu Kristo. Ukilijua hili, ukalihifadhi kwenye moyo wako, ikawa ndo kinachokuongoza, sio tu kwamba uko salama, utaanza kuona mambo makubwa Roho akifanya kupitia wewe. Sawa? Sawa? Kwa ajili ya wengine, sio kwa ajili yako. Kwa ajili ya kujenga kanisa, kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Hata ikiwa ni mtu wa duniani, Paulo anasemaje? Ukifunua siri za moyo wake ataanguka, atasema kweli Mungu yuko mahali hapa. Na kwa maana atatoa maisha yake kwa nani? Kwa Yesu. Na kwa ataongezwa kwenye kanisa, kanisa litakuwa limefanya nini? Limekuwa, limeongezeka. Kwa sio kwa manufaa yako wewe. Kuna wajamaa ukienda kwenye, nenda kwenye mtandao sasa hivi, ukapita kwenye Facebook, ukapita kwenye nini? Kuna jamaa wanatoa unabii kwa hela kwenye Facebook. Wanakuambia neno fupi, kuna la $10, Kuna dola 50, kuna dola 100. Kwa hiyo unachagua unataka neno lipi. Kwa hiyo ukishalipa unampigia jamaa, jamaa anaanza kuchapa unabii. Kama muamini ingieni kwenye Facebook tu mtaona. Sio zungumzia maana hao wametoka sio roho tena, kwa sababu Yesu asemaje, mmepewa toeni. Ukishatanguliza hela tu roho umemwacha pembeni. Ni sawa? Kwa hiyo sasa ni kwa kufaidiana. Tuko sawa jamani? Kwa hiyo siku zote jua hilo, kwa ajili ya wengine, kwa ajili ya kujenga kanisa, kwa ajili ya wengine, lakini kwa ajili ya kumtukuza Kristo. Kwa hicho ndio kichocheo, sababu ya wewe kutaka, sababu ya wewe kutaka, sababu ya wewe kutaka. Ni sawa ama si sawa? Sawa si sawa? Kwa anaanza pale, maana mtu mmoja kwa roho, maana yake roho huyo apewa neno la hekima na mwingine neno la nini? La maarifa, apendavyo roho yeye yule. Sawa? Sawa. Neno la maarifa linazungumzia mambo yaliyopita, linazungumzia mambo yaliyopo sasa hivi. Sawa? Hekima linazungumzia mambo ya mbeleni. Sawa? Ndio maana hekima maana yake ni kwamba mtu anajaribu kutatua jambo alafu ajue afanyeje. Ni sawa? Sasa tuna ngoja niongezee na hii kidogo after tuzungumze kitu kimoja. Sitaingia kwa ndani, napita juu juu tunapita, ni sawa? Kwa sasa maana mtu mmoja kwa roho apewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa apendavyo roho yeye yule, mwingine imani katika roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizo zote huzitenda roho huyo mmoja yeye yule, akimgawia kila mtu apendavyo, kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Sasa tuende taratibu. Angalia mstari wa 11. Anasemaje? Haya, twende tuanze wote. 1 2 3 twende. Okay, kitu cha kwanza, karama ni za Roho Mtakatifu, sio za kwako. Ni sawa? Karama ni za nani? Sio za kwako. Hiyo ni ya kwanza. Mbili, Roho Mtakatifu alipokuja ndani mwako amekuja na karama zake zote, hajaacha nyingine juu. Sawa? Kwa hiyo ina maana wote hapa mna karama zote. Hizi zilizotajwa hapa 9 na zaidi. Hizi karama tunaweka kwenye makundi matatu. Kuna karama ya kwanza tunasema power gifts, revelatory gifts and nini? Speech or language gift, kwamba kuna nguvu kundi la kwanza, sawa? Ambako unapata imani, kufanya miujiza na kuponya. Alafu kuna mbili unazungumzia ufunuo, sawa? Ambako unapata kupambanua roho, neno la maarifa na hekima. Alafu kuna lugha, sawa? Kwenye lugha maana yake una unabii, una kunena kwa lugha na kufasiri lugha. Tatu tatu. Kwa hiyo ina maana hapa kuna tatu, si ndio? Na hapa kuna tatu, na hapa kuna tatu. Ni sawa? Sawa? Ama si sawa? Sawia jamani. Sasa 11 ile anasema kwamba anaye karama, nimekwambia karama ni za nani? Sio za nani? Anayedhihirisha ni nani? Sio nani? Tuko sawa? Haina maana kwamba hauna nafasi ya kufanya, unayo, nitakuonyesha. Tuko sawa? Sawa. Na kwa maana kama karama ni za Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu naye, maana yake una karama ngapi? Zote. Ni swala la kujifunza namna ya kuanza kuzitumia. Ni sawa? Ama si sawa? Sasa Afrika tunatumia zaidi neno la maarifa kuliko unabii. Sawa? Sawa. Mungu alipokusudia, alikusudia neno la maarifa, neno la hekima, kupambanua roho vibebwe na unabii. Lakini Afrika hatuna sana hiyo.
Afrika tunakuangalia nasema na kuona mwaka 70 ulienda kwa mganga wa kienyeji, ndio matatizo yalipoanzia. Si hilo neno la maarifa. Na kwa maana haibadilishi maisha ya huyu mtu. Kwa unless hilo neno limechanganyikana na unabii, halitakuwa na matunda kwa yule mtu. Nikija nikasema okay, wewe ni Cosmas, namba yako ni 078692 8 6 6 70 ngapi? Dunia nzima wamejua namba ya simu ya Cosmas, lakini sibadilisha maisha yake bado. Na hii ndio mchezo tulionao Afrika. Mungu alikusudia hizi karama, sawa? Karama zote za Roho Mtakatifu, na hasa tukizungumzia karama za ufunuo, revelatory gifts, ambazo zote zinatenda kazi na of course ni combination. Shika, unanielewa? Ni wewe mtendaji unavyoamua. Nina uwezo wa kuamua, nikaamua na mpointi mtu, nikaanza kuzungumza, nimefungulia kitu cha kwanza, nimefungulia kitu cha kwanza. Kwa lugha nyingine ni kama neno la maarifa linanianzishia safari. Mungu anaonyesha kitu, alafu okay, naanza kuzungumza. Sawa? Kwa hiyo naweza kufanya style yote ninayotaka. Naweza nikaamua nikimpointi mtu, nitazungumza hicho ambacho Mungu anazungumza. Nikimaliza tu nikikaa kimya, power ya Mungu inamlabua, anaenda flat. Hiyo ni mimi nimeamua. Na yote inaenda kwa kujifunza, ni sawa? Na utundu na nini. Tuko sawa mpaka hapa? Sawa? Sawa. Ndio maana wazungu wanakerwa sana na nani na tunafanya unabii Afrika. Kwa sababu unabii wa kweli nitakiwa nikizungumza na wewe upate connection na Mungu. Upate connection na Yesu. Na tafadhali kwenye hizi karama, kama utaanza kuzitumia alafu watu watoke wanakuzungumza wewe na hawamzungumzi Yesu, kuna tatizo. Unasikia? Kuna nini? Sasa na ina gharama yake. Ukitaka kufanya inavyotaka Biblia, haina mbwembwe, haina mashamshamu. Kwa hiyo huta excite watu, hutasababisha watu wamiminike kwako. Ukitaka watu wamiminike inabidi uweke na mashamshamu. Naenda nyumbani kwako. Naingia kwenye friji. Naangalia kuna nyanya mbili, kuna chupa moja ya bia imenyoa nusu, kuna nyama. Watu sema baba, prophesy man of God. Si watu wanafurahi, watu watamiminika. Lakini mwisho wa siku watu watatoka wanamzungumza nani? Watakuzungumza wewe. Come on. Mbona kama nikaushe jamani? Hawatatoka wameconnect na Mungu, watoke wanamtafakari Mungu, wanamfurahia. Na Mungu anatumia tu hiyo shingo upande, atafanyaje sasa? Bora mbichi kuliko iliyooza. Angepata mtu mwenye adabu, lakini mwenye adabu waoga. Tuko sawa? Mbona kama hamtaki tena? Ni sawa? Ndio maana ni vitu vimekuwa pole ghafla.
Ukitaka kujua sasa tufanyeje sasa?
Mfanyeje? Simekueleza kazi ya hizo karama ni nini? Maadhirisho ya Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya nini? Kuwafaidia wengine na nini? Na kumtukuza Kristo.
Sasa umeona nyanya kweli. Lakini sasa nataka wale watu wakuone wewe na Mungu mwenyewe. Usemeje sasa?
Wakuone nani? Wakuone wewe. Kwa nini wakuone wewe?
Yaani maneno wanasikia kwangu mimi, alafu pia wanataka waone kama ni mimi, lakini ni Mungu amesema.
Tuwe taratibu Mkatanga. Tuwe taratibu Mkatanga. Lengo ndani ya moyo wako ni nani aonekane? Nani atukuzwe? Kristo, ni sawa? Sio Mkatanga. Ni sawa? Kuna bwana mmoja anaitwa William Branham. Sawa? Ndo alifungua huu mlango miaka ya 40 mwishoni 50. William Branham, nani anamsikia William Branham? Alikuwa anasemaga na kisahani cha moto hapa. Sio kwa macho ya rohoni. Macho ya damu na nyama, kisahani cha moto. Kinakaa unaona ile wanachorega picha za watakatifu ile kisahani hivi juu. Yeye alikuwa anakaa hicho kisahani. Yule bwana ndo unabii wake sio mchezo. Alikuwa anasimama na alikuwa mpole kweli, anasema namuona mama ameamka asubuhi, ameambiwa ana kansa na wiki 4 za kuishi, Namuona amevaa nguo gauni la kijani, amevaa na hereni za silver kwenye masikio, anatoka na mume wake amevaa suti ya kijivu, wanaingia kwenye gari. Namba ya gari, anataja namba ya gari, nge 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 nge. Wanatoka wanaendesha. Na waona wamekuja wameingia kwenye uwanja huu, na waona wamekaa upande huu, na waona wamekaa mstari wa ngapi kule. Wasimama. Wewe unayemwambia mume wako ni mimi nazungumzia, ni wewe ndo nazungumzia. Njoo. Very accurate, lakini hamna mbwembwe. Ngoja nikwambie, kwenye unabii mbwembwe ziko Afrika tu. Nirudie tena. Kwenye unabii mbwembwe ziko Afrika tu. Na hata ukienda Marekani, wenye mbwembwe ni Wamarekani weusi, sio wazungu. Siko kwenye YouTube, nendeni pia kwenye YouTube muangalie. Ni Waafrika tu na watu weusi ndio wana mbwembwe, sio mzungu. Hatutaki tena. Amu ya karama imeisha. Tuko sawa? Ngoja nikwambie. Kutumiwa na Mungu ni jambo la heshima. Sawa? Lakini kwa mtu anayetumiwa, okay, TB Joshua. Mnaona TB Joshua ana mbwembwe? Mnaona TB Joshua ana mbwembwe? Hana. Akisema ni kwa ajili ya kuhudumia mtu, na anahudumia anaenda na hamsini zake. Akisema anahudumia. Wote waliokuja hapo nyuma yako wampigaga mbwembwe. Okay, sasa hivi mtamsema vibaya kwa sababu amekufa. Na nyie bado mko hai. Lakini TB Joshua hakuwa na mbwembwe. Anasema kwa lengo la kuhudumia. Hasemi kwa ajili ya kupiga show. Na ndio maana ukienda kwenye mlango wa 14 hii mstari wa kwanza anasemaje? Ufuateni nini? Na kutaka sana nini? Lakini zaidi kwamba mpate fanya nini? Kutoa unabii. Kwa anaanza na kitu cha kwanza kwamba kichocheo chako lazima kiwe ni upendo. Ni sawa? Na kama unasukumwa na upendo, hutaogopa habari ya kukosea. Ni sawa? Na hata ukikosea, makosa yako Mungu atayageuza. Nampenda bwana mmoja anaitwa Sean Bowes. Sean Bowes akamwona jamaa kwenye sehemu ya mgahawa hivi Marekani hiyo, akamfuata. Akamwambia sikumbuki story vizuri lakini ya majina nimesahau, lakini nitumie tu majina ya kutunga. Kwamba una ndugu yako anaitwa Samueli? Ja, akasema sina. Una hata rafiki anaitwa Samueli? Akasema sina. Ama kuna watu ulisoma nao wanaitwa Samueli? Ja, akasema sina. Anasema nikajaribu kila kitu kuhusu Samueli hakuna. Unajua alichofanya? Akamwambia nisamee. Nafanya mazoezi ya kujaribu kumsikia Mungu. Kwa hiyo nilidhani nimesikia Mungu amesema kitu kuhusu wewe, lakini inaonekana sijasikia vizuri. Unisamee kwa usumbufu. Wakati anageuka yule jamaa akamwambia ngoja ngoja ngoja. Nimetakaga sana kujua habari za Mungu na kama kweli Mungu bado anasema. Unaweza ukaja ukakaa hapo ukanielezea kidogo uzoefu wako ulichojifunza. Kwa hiyo wakakaa wakazungumza na jamaa akatoa maisha kwa Yesu. Pamoja na kwamba akawa amechemsha. Kwa sababu kichocheo kilikuwa ni upendo, sio wangapi wananielewa? Na ndio maana tunapotoa unabii hasa unapoanza muulize mtu swali. Ni sawa? Muulize mtu swali. Naweza sema okay, nani labda namwangalia mtu anambia wewe, huo unapata maumivu kwenye tumbo sehemu hii hapa. Akikwambia ndio, endelea. Akikwambia hapana, achana nayo. Umekosea, so what? Ulikuwa unataka kumsaidia.
Amina sana.
Sawa? Ulikuwa unataka kumsaidia, umekosea, so what? Kwani wewe ukienda hospitali daktari akajaribu kutibu akashindwa? Sasa alikuwa anajaribu kukusaidia. Kashindwa basi, kwa hiyo so what? Nenda kwa mwingine atakayeweza. Kwa hiyo na wewe usijisikie vibaya umetaka kumsaidia mtu alafu imegoma alafu anze kujisikia. Kwa nini ujisikie vibaya wakati unataka kumsaidia? Ni sawa sawa na mtu umempelekea unamwambia bwana na 100,000 ya kusaidia, anasema hapana nilikuwa nahitaji milioni 3. Sababu kwamba hauna milioni 2 na 900,000 ya kumuongezea haina maana kwamba msaada wako wa 100,000 ni sifuri. Wakati hilo anasema takeni sana. Ni sawa? Sawa. Shida ni kwamba muda umeisha.
Kwanza ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kunini? Kutoa unabii. Kwa hiyo Mtume Paulo anatuambia kwamba unabii ni zaidi ya miujiza, uponyaji. Kwa nini? Kwa sababu kwenye unabii unamuunganisha mtu na sauti ya Mungu. Unabii huo unasaidia na kubadilisha watu zaidi kuliko kitu kingine chochote. Kwa sababu unavozungumza na mtu unazungumza, una connect moyo wake na Mungu. Tuko sawa? Tuko sawa?
Samahani mwalimu, mimi labda niusikie eneo la unabii, watu wana yani kuna unabii wanasema kama kufundisha unavyofanya sasa hivi, wanasema eti hapo unatoa unabii.
Ni sawa, ni unabii.
Sasa nilikuwa nataka hapo uelezee kidogo hivi, ufafanue.
Sio sinafundisha kwa roho, kana nakufundisha kwa roho maana yake ninachokizungumza hapa ni unabii natoa. Hiyo ni kiwango cha chini kabisa cha unabii. Sawa? Kuna manabii ambao wengine hawaoni, lakini akifungua mdomo anazungumza kila kitu kutoka kwa Mungu. Okay. Tunapokeaje message kutoka? Tuko sawa? Kwa mfano Zaburi ya 81 mstari wa 10 anasema fungua kinywa chako nitakijaza. Sawa? Kwa hiyo ninavyoanza kufundisha pia ni simple kabisa unabii. Lakini narudia tena, unapoanza umeanza kupata neno, uliza, acha mbwembwe. Kama uko mzoefu sawa, kama ndo unaanza acha mbwembwe. Anza kwa kuuliza. Kwa nini? Kwa sababu unapoanza kwa kuuliza wewe mwenyewe unajifunza kujua kama okay, namsikiaje Mungu. Usione mwenzio TB Joshua aluata na ama ukamwona Prophet Masaki aluata na wewe ukaja moja kwa moja. Ukaanza kunyookea. Washangaa mtu anakutolea macho. No, anza kwa kuuliza. Na ukikuta umekosea usipaniki wala usikate tamaa. Jamani, nani hapa wakati anaanza kujifunza baskeli, baskeli ilipomuingiza kwenye katani aliacha kujifunza? Si ulitoka kwenye katani una miba yako ukaichoboa, ukaichoboa, ukasukuma kidogo, ukawa unazira kama unataka kuendesha tena ukasema lakini hakuna. Ukaendelea mpaka ukaweza. Kwa hiyo na hivi kwenye karama tunavyoanza, unaanza mazoezi, kukosea kupo. Nakumbuka nani prophet mmoja anaitwa Undi Williams. Sitaka nimsahau. Undi Williams ndo ni Mzimbabwe, kapata fursa ya kwanza kanisani kwa Prophet Kubus van Rensburg kutoa unabii, kufanya unabii. Na kitu kiko live. Kwa hiyo dunia nzima tunaangalia. Sitaka nisahau. Akasimama akampointi mtu wa kwanza. Akaanza puchu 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 puchu. Jana akasema si kweli. Si sawa. Tunaangalia kwenye TV, walioko kwenye ukumbi tunatoka na jasho yani hapa jamaa anafanyaje? Nilifurahi sana jana alifanya. Akacheka. Akasema it's okay, it's okay, no problem. Akaendelea. Hakutaka kuanza kugeuza, usibishana mimi, mimi ni nabii wa Bwana. No, no, that is pride. Hiyo ni kiburi, ni majivuno, ni maringo. Akasema it's okay. Hamna shida. It's okay. Akaenda kwa mwingine. Akaendelea, akaendelea, akaendelea. No, amechemsha, I've missed. Tena akasema I've missed it. Naye akasema nimechemsha. Ndo mara ya kwanza kwenye hilo kanisa amefika. Kwa mara ya kwanza amepata fursa ya kuonekana kwenye TV dunia nzima. Unabii wake wa kwanza akachemsha. Wewe ungefanyaje? Ngomba koti, nipeni koti. Akasema nimechemsha. Akaendelea na wa pili na watatu, baada ikawa nzuri. Sasa wakati huo kuna mzee mmoja South Africa alikuwa anaangalia live, akaona ile. Alikuwa na kansa. Akampigia simu. Akasema wewe kweli ni mtu wa Mungu. Nimeona umekosea, hukuwa na kiburi, hukuwa na majivuno, ukawa mnyenyekevu, ukakubali umekosea, ukaendelea. Naomba uje unihudumie. Jamaa akaenda akamhudumia. Mzee akamwachia mamilioni ya randi. Maana alikuwa ni kati ya matajiri wakubwa pale South Africa. Anasema nilikuwa nakuangalia nione utafanyaje. Lakini jamaa alikuwa mnyenyekevu, I've missed it. Ni sawa? Ama si sawa? Sawa si sawa? Sasa shida ni kwamba muda umeisha. Tutaendelea kesho kutwa na hii kitu. No, kesho, sio kesho kutwa. Kichwa changu si imeendaje kesho. Lakini wangapi anaanza kupata picha? Issue ukikosea usipaniki. Si uko unamsaidia mtu. Kwani ukiuliza kuna ubaya gani? Okay, kwa mfano Jana leo asubuhi, usiku leo asubuhi, nilikuwa namwangalia Eva, nikaanza kuonyeshwa kwenye macho anapata shida, kwa hiyo naona kwenye mishipa ndani. Kwa hiyo kwa sasa siwezi kuonyeshea. Si ndio? Lakini ina maana kama atakuwa anapata shida kwenye mishipa ndani, maana yake ni kwamba wakati mwingine atakuwa anasikia maumivu. Ni sawa? Ama si sawa? Ni kweli.
Leo asubuhi kimeniuma sana.
Haya, njoo. Sawa. Wangapi wananielewa? Uko sawa? So simple. Kwa hiyo unamuuliza mtu wala ufanyi, Father, we thank you and we bless you. We set her totally free right now. Right now perfection. Tuko sawa? Sio. Unamuuliza tu. Unaweza kumuuliza mtu, bwana, nimeona kitu hichi vipi? Alafu mtu atakwambia. Alafu unapopata uzoefu unaanza kuendelea, okay, unaanza kuongeza, unaanza kuongeza. Sasa hapo nilichofanya nini? Sio unabii huo. Neno la maarifa. Sawa? Tuko sawa? Kama ningeweza kumtolea unabii naweza nikatoa. Ni sawa? Ama si sawa? Tunaenda vizuri?
Samahani mwalimu, ungeweza kumtolea neno la unabii unamaanisha nini sasa hapo? Nataka nielewe hapo. Ungeweza kumtolea neno la unabii ungetoa.
Kitu cha kwanza, maana kwa kufanya hivyo kwamba nimemwonyesha tatizo lake, ina maana kumbuka kazi ya unabii, kutia moyo, kujenga na kufariji. Ndio neno lako linazunguka hivyo. Kwa hiyo nikianza kuzungumza naye sasa kuhusu kile Mungu anataka, kuna njia nyingi za kuzungumza. Kwa sababu kumbuka, kazi ya unabii unasema ni kuchannel nguvu ya Mungu, kuielekeza nguvu ya Mungu iende mahali kafanye kazi. Sawa? Kwa hiyo na maana ningeanza kuanza kuzungumza naye kwamba labda sasa ndo amelala sasa chini. Kwa hiyo naweza okay, let's say nataka kuzungumza naye. Kwa mfano naweza nikamwangalia alafu ikaja Yohana 3:16. Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa hiyo nikaanza naye nikamwambia Eva, Mungu anakupenda. Na anasema hata kaa kuache wala kupungukie. Ni unabii, very simple. Shida ni kwamba tunataka mambo magumu. Oh, hallelujah. Kwa hiyo unavyoanza simple yataanza kufunguka na mengine. Tutaangalia nadhani kuanzia kipindi cha kesho. Ulikuwa na swali? Ama kuna inaeleweka lakini ama eleweki? Kwa mfano hata nani Christina nani ni asubuhi nilikuwa naelezwa jinsi ambavyo mamake anamuitaga. Kuna namna wao wakiongea either wakawa wana tension ama wamefurahi. Kuna namna ambavyo mamake ni marehemu amefariki. Unaona? Na hiyo tutahudumia baadaye. Lakini I'm quite sure nikitamka jinsi ambavyo nimeisikia atasikia exactly. Hawa wamenielewa? Maana nikiwa asubuhi naomba namwangalia Christina, kwa hiyo nasikia mama yake akizungumza. Wewe Christina, wewe Christina mwanangu, wewe. Ni sawa? Ni sawa? Na kwaona wakati namsikiliza Bwana naangalia anasema okay nini? Anaonyesha mama yake na Christina yuko amevaa nguo nyeupe yuko na Bwana Yesu. Sawa? Sasa swali ni hili. Kwa hiyo nimemueleza hivyo. Tunaweza tukamuuliza maana yake nini kwake. Kuna kitu gani alikuwa amemuuliza Bwana? Inawezekana alikuwa ana swali. Na ukitaka kujua ina minister. Naona? Tayari Roho ameshamgusa moyo wake. Kwa sababu ni kitu kilikuwa ndani mwake. Ni kitu ambacho amemuuliza Bwana, kitu ambacho amezungumza naye Bwana. Kwa hiyo maana yake mimi naona naleta jibu, na hilo jibu linamponya, linamweka huru. Na kwaona Mungu aliona tu nikija nikamwambia kwamba mama yako nimemuona yuko hivi. Kwanza tunafahamiana. Kwa hiyo ni mshirika wa kwangu. Anasema ni kwa sababu anyeza mambo yake. Lakini ndio maana Mungu anakuja nije na njia gani ambayo Christina ataona kwamba ni kweli mimi ni Mungu nazungumza. Anaanza kuonyesha jinsi ambavyo wakizungumzaga na mama yake, either ni kwa simu au akiwa anazungumza hivi anavyomuita. Either wamebishana au wanafurahi. Wewe Christina, wewe Christina, wewe. Si. Kwa hiyo nikiitamka hiyo tayari inamkumbusha mama yake. Ninapomueleza sasa hivi mama yako yuko mkono, nimemwona yuko na Bwana Yesu amevaa nguo nyeupe ametembea huko chini ya mti anazungumza. Si. Sasa kwake ina maana. Kwako unaweza kuona lakini kwake ina maana. Na maana yake najibu swali na inatibu kitu fulani kwenye moyo wake. Ni sawa jamaa? Ni sawa? Sawa. Njoo Christina.
Mpo? Na huu ndio ujumbe ambao Bwana ameniambia mama yako anasema kwako. Anasema mwanangu songa mbele. Sawa. Sasa huo ni unabii. Tuko sawa? Tunaelewana? Tunaelewana ama hatuelewani? Kesho tutaendelea kuchimba zaidi kuangalia tunapokeaje hilo neno, kwa sababu kuna swala la kupokea na kuna swala la kutoa. Receiving and delivering. Kupokea lile neno na kulitoa. Na wengi mtashangaa sana, wengi mnakwama sasa tunataka kuona wengi kwa sababu mnasubiria picha nje, mnakaa kwenye kideo yani. You'll be surprised. Mtashangaa wote mnaona, tena mnaona vizuri kweli yani. Mno. Ni sawa? Ama si sawa? Upendo